Nataka tuzungumze mambo ya huyu malaika katika kitabu cha Luka.
E. E. Basi pamoja nasi hadi kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wake wa 18.
Aha.
Zakaria akamwambia malaika,
Sikia, huyu ni mtu ambaye anaitwa Zakaria,
ni e.
na Zakaria alipokuwepo, kuna mambo alikuwa nayo, kuna changamoto alizipitia, na katika zile changamoto zake akaanza kuzungumza na Mungu kimoyomoyo. Kisha Bwana akatuma malaika, na huyu malaika akakuja sasa direct mpaka kwa Zakaria.
E.
Sema amen.
Amen.
Leo naomba malaika akutembelee.
Amen.
Naomba malaika akutembelee.
Amen.
Naomba msemezane na malaika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kuzungumza na malaika leo? Patie Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu tusikie kama Zekaria jinsi alivyokuwepo. Hebu na tuendelee.
Eh. Amen.
Ehe, tuanzie.
Eh. Zakaria akamwambia malaika,
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo?
nitajuaje neno hilo? Samahani, nitajuaje neno hilo?
Eh. Nitajuaje neno hilo?
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Mstari wa 19.
Malaika akaanza kuongea na Zekaria.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Wakati malaika anatembea analeta baraka, hata kama we ni mzee lazima upokee.
Eh. Amen.
Kuna wakati wako wa baraka.
Amen.
Baraka haihitaji kuangalia uzee.
Yes.
Baraka haiangalii miaka.
Yes.
Baraka haiangalii uzee wako.
Yes.
Haiangalii umebeba mkwaju ama hujabeba.
Eh. Eh.
Haiangalii umesimama ama hujasimama.
Eh. Eh.
Baraka haiangalii urefu wala ufupi.
Eh. Amen.
Baraka ni baraka. Na akileta baraka ameleta.
Amen.
Kwa hivyo kuna malaika huyu amekuja kuongea na Zekaria na sauti yake ni baraka analeta.
Amen. Eh.
Na sasa wakati anazungumza naye anamuuliza, tazama miaka yangu.
Amen. Eh.
Na unapoangalia miaka utazame mke wangu.
Yes. Amen.
Hiyo miaka imeenda Bwana, miaka imesonga.
Amen. Eh.
Lakini malaika haangalii miaka, haangalii miaka.
Eh. Yes.
Ambia aliye karibu na wewe, malaika haangalii miaka.
Malaika angalii miaka.
Haleluya. Na kwa sababu huyu malaika haangalii miaka, kama ni baraka leo utazipokea, kama ni neema utapokea, kwa sababu huyo malaika haangalii miaka, haangalii miaka, anaangalia roho yako, mawazo yako, apatiane hizo baraka.
Amen. Eh. Amen. Amen. Yes. Yes. Eh. Amen. Yes.
Come on.
Amen.
Najua leo kuna malaika anatembea na wewe, kuna malaika anakutazama.
Amen.
Na huyu malaika wako, wacha kujifanya mkongwe sana, anaweza akashuka, anaweza akanena, anaweza akaachilia.
Amen. Eh. Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo unaangalia miaka na malaika angalii miaka, anaanza kuteta, miaka ni mingi, ni miaka imesonga.
Eh. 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 Mm.
Lakini huyu malaika walioangalii miaka yako, akinena baraka lazima sishuke, akinena kubarikiwa utabarikiwa, akinena kuondoa makubwa atayaondoa.
Eh. Amen. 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 Amen.
Leo kuna baraka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na ninaomba huyu malaika ashuke leo.
Amen.
Akamwambia Zekaria, hebu na tuendelee.
Amen.
Ehe.
Eh. Mstari wa 19.
Ehe.
Malaika akamjibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli.
mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu.
Sikiza, na sasa tulikuwa tunaongea mambo ya nani?
Gabrieli, kwa Gabrieli.
Leo tuko kwa nani? Sikiza sasa, leo ako pale sasa kwa Zekaria. Na ameleta ujumbe kwa nani?
Eh.
Kwa Zekaria. Sema amen. Kwa hivyo anapozungumza na Zekaria bado ni ujumbe analeta.
Amen.
Na naomba upokee ujumbe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Napokea.
Malaika anapoleta ujumbe, wacha kumwambia mimi niko na miaka.
Eh. Eh.
Wacha kumwambia mimi ni mkongwe. Malaika anapoleta ujumbe, wacha kumwambia ninaumwa.
Yes. Yes. Eh.
Hapana.
Eh.
Angalii kuumwa kwako.
Eh.
Angalii ugonjwa ulio
Niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Nimetumwa niseme nawe na kukupasa habari hii njema.
Mstari wa 20.
Sema amen.
Amen.
Ameleta nini? Habari njema.
Habari.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Na leo ninaomba upokee habari njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua roho yako upokee habari njema.
Amen.
Fungua mawazo upokee habari njema.
Yes, I receive.
Malaika ametumwa kwako alete habari njema na uipokee, na uipokee, na uipokee.
Hey. Amen. Amen. Amen.
Fungua moyo, usiangalie miaka.
Amen.
Tazama tu huyu malaika.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hata yeye angalii miaka anapotumwa, anaangalia kile amewekwa ndani na amekileta.
Hey. Amen. Amen.
Naomba ukipokee kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na mwenye hitaji upokee.
Mwenye hitaji hupokea.
Simwambie tena, kama uko na hitaji, huyu malaika wa ujumbe hata kuacha, lazima atimize hitaji lako.
Mwenye hitaji hupokea. Hey. Hey. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mwenye hitaji upokea, na leo naomba mpokee.
Amen. Amen. Napokea.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Mwenye hitaji upokea, na leo ninasema mwenye hitaji atapokea.
Amen. Yes.
Malaika akatumwa alete ujumbe, anampatia Zekaria ujumbe na akamwambia, nimetumwa nilete ripoti njema, nilete habari njema, na ninaomba uipokee hii habari njema.
Hey. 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 Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Zekaria akamwambia nini?
Hey.
Na tuendelee.
Mstari wa 20.
Aha.
Na tazama, utakuwa bubu, bubu, usiweze kusema mpaka siku ile atakapotukia hayo.
Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema, kwa sababu alikuwa amekataa. Ambia aliye karibu na usibishane.
Usibishane.
Walipobishana na malaika, malaika akamwambia kutoka leo unazungumza vizuri, unatoa sauti nzuri, uko sawa, lakini utakuwa nani?
Eh.
Bubu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua unaweza nyamazishwa, lakini leo naomba huyu malaika wa ripoti anaitwa nani?
Eh.
Gabriel.
Gabrieli.
Sasa unaona ni ujumbe ameleta, mumeanza kubishana katika ujumbe, anakuambia leo nitakufanya nani?
Eh.
Bubu. Hey, haleluya.
Ah, ah. Amen.
Utafanywaje ndio kuwe bubu? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anamwambia kwa sababu unajua ni kwa nini? Ni ujumbe umeletewa na umekataa ujumbe. Unaambiwa naleta ujumbe, unasema hapana, tunabishana kwa miaka, tunabishana kwa masiku. Na wewe Zekaria, kwa sababu umekataa kunisikia, kutoka leo utakuwa nani? Bubu. Paka lini?
Amen. Kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu,
Kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu,
nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
yatatimizwa kwa wakati wake.
Amen.
Sikiza, umekataa kusadiki maneno yangu na yatatimizwa kwa wakati wake. Huu ndio wakati wako wa malaika atembee.
Amen.
Siupatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Siupatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Mimi nashangaa malaika amekuletea ujumbe na unabishana kwa ule ujumbe.
Hey. Hey.
Naye anakuambia kwa sababu ya mabishano na kufanya kuwa bubu.
Hey.
Uteaje kuma rwa leo kambira kuwa bubu. Bubu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani bubu anajua kuongea? Wangapi wanaongeanga na bubu? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani anaweza akapretend yeye ni bubu hapa atuongeleshe? Atuonyeshe vile bubu wanga wanaongea. Eh? Bubu. Bwana asifiwe sana. Eh?
Amen.
Bubu, nani anaweza jifanya kuwa ni bubu? Lakini saa hii ana sauti nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanabishana akiwa na sauti iko sawa, lakini anaambiwa kutoka leo mpaka haya yatimie, fanya nani?
Eh.
Bubu. Mbona mnabishana na malaika? Malaika mnabishana naye, anakuambia toka hapo ulipo, unasema hapana, hapa ndipo pa kukaa. Mimi sikwambii kama nakutetesha, nakuambia kwa sababu kuna roho aliye ndani yangu na kuna malaika amenipatia huu ujumbe. Chunga sana usije ukanyamazishwa.
Amen.
Ninalia, simame mbele zako, nani akupinge?
Usibishane.
Chunga usibishane.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bubu, mtu anaweza badilika, anaongea vizuri, utani nakwambia "Hu? Hu?" Hata hajafundishwa kuongea na saini. Hu? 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 Tayari koo amenyongwa nini?
Koo.
Amenyongwa nini?
Koo.
So Gabrieli ako na uwezo wa kukunyonga koo. Anaitwa malaika wa
Ujumbe.
Fanya hivi, hapana. Pitia hapa, hapana. Unabishana na nani? Na malaika? Jamani, utahangaika. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, chunga huyu malaika.
Chunga huyu malaika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu malaika hataki mabishano. Huyu malaika hataki muongee safari ndefu. Huyu malaika anahitaji tu msemezane na mkubaliane.
Amen.
Anahitaji makubaliano.
Amen.
Anakuambia hii ndio njia.
Yes.
Na unasema ni kweli ndio njia.
Amen.
Hapa ndio tunaingilia.
Yes.
Ni kweli hapo tutembelee hapo.
Amen.
Hahitaji mabishano.
Yes.
Unakaa unang'ang'ana. Enda maombi, unasema siku hazijafika. Enda maombi, nitafutwa kazi. Enda maombi, nitafukuzwa nyumbani. Enda maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, lazima tuombe.
Lazima tuombe.
Haleluya.
Amen.
Wengine tumepitisha mambo, unajua tunajiona kuliko malaika anayetuona, tunabishana kuliko malaika ambaye ametutazama. Unajua huyu malaika anakuona vizuri, anakuambia watoto wa Israeli walikuwa wanaambiwa we, maana ndio hii imeshuka, okoteni tu ya kukula saa hii, msiokote ya kesho. Malaika si malaika alikuwa anatumika kuongea na wao, okoteni ya leo mkule ya leo, washeni ya kesho. Wanasema ah, chana na huyo anasema nini? Wanaenda tena wanachota, wanaenda wanaficha, wakienda kuangalia imekuwa uvundo. Walibishana na nani?
Malaika.
Walibishana na nani?
Malaika.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi vizuri.
Thank you, Jesus.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kabla makushuka zungukange Bwana. Nawaona wote. Msikae mahali moja. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ama tuhubiri tukiwa tumesimama. Kuna watu naona hapa hivi wataanza kutabiri mapema. Haleluya.
Amen.
Hata nabii afungangi macho. Nabii anasemanga hii akiwa anakuangalia na kuitisha. Haleluya. Kule. Unajua kuna manabii wa kule kichaka, kule makirokiro. Hii lete kuku nganini. Mweusi anakaa. Kuna mama mmoja nilikuwa ninaongea na yeye hapa. Akaniambia, unajua pastor, nilienda nikakuta mtu ana nguo, kifua yote hakuna, huku amefunga matambara, na nikaambiwa ni nabii. Nilipoingia akanichukulia kuku, akachukua kuku, kuku ako hai, ako hapo ndani, anachukua na kuzunguka naye na kuzunguka naye, anakwambia hii baba amesema. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hawafungangi macho wakiongea. Sasa wewe chunga hapa, kwa sababu ninaona unataka kutuletea unabii mapema. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naleta ujumbe wa malaika. Malaika anazungumza naye akiwa makini sana. Malaika hateti na yeye, lakini wanazungumza. Anamwambia we, unajua mtu akwambie nitakufanya bubu leo saa hii, unaweza okota panga mkimbizane. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Eh? Mtu akwambie kutoka leo wewe ni bubu, kutoka leo wewe ni hii, kutoka leo wewe ni hii. Si utataka kujua kwa nini umeambiwa hivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Niambie hivyo kwa nini? Kwa nini unaniambia hivyo? Naenda kumtafuta kesho kwa chifu, hapo kwa sabueli, hapo kwa mtu wa nyumba kumi. Haleluya! Maana mtu amefanya nini? Ameongea, lakini hujui nani ameongea. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Tuendelee, tuendelee.
Glory to Jesus.
Ehe. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 20.
Ehe.
Na tazama,
Na tazama,
utakuwa bubu, usiweze kusema, mpaka siku ile yatakapotukia hayo,
utakuwa bubu, usiweze kusema, mpaka siku ile yatatukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, naye yatatimizwa kwa wakati wake.
kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Mstari wa 21.
Na tuendelee.
Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria,
Na wale watu walikuwa
wakimngojea Zakaria,
wakimngojea Zakaria, wakastaajabia
wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni.
kukawia kwake mule hekaluni.
Mstari wa 22.
Kwa hivyo Zakaria alikuwa wapi?
Hekaluni.
Zakaria alikuwa wapi?
Hekaluni.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo twende tukanenewa na Mungu tukiwa wapi?
Kwa hekalu.
Haleluya.
Amen.
Twende wapi?
Hekaluni.
Kwa hivyo tena arama kirokirone. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena araiti na nebia mario. Ni sawa sawa? Eh.
Ndio.
Twende na Twende wapi?
Kanisa. Hekalu.
Twende wapi?
Kwa hekalu.
Twende wapi?
Hekaluni.
Tukaongea na Bwana wapi?
Hekaluni.
Sikia. Sikiza. Sikiza. Niliwaambia hapa hivi, niliona kamovie. Watu wanapewa hiyo anointing na viboko. Tia, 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 tia. Kwa mgongo wanatandikwa na wamepanga laini. Ile kitu tu alikuwa anasongeza ni masikio ya mwingine asikate, kiboko isipitie kwa sura, ni mgongo tu tua tua. Na si ile ya tafadhali hiyo kama nitakatoa niwaonyeshe. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kuna mwingine hayuko mbali, ako hii sehemu. Ako hii sehemu za ukienda wapi? Inaitwa Kirua. Kuna mwingine pia anawapea anointing na viboko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapokewa kwa viboko na unatandikwa. Na hapa hivi bwana hautandikwi, unaambiwa tu upokee. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa watu wako pale nje wanamgoja Zekaria. Zekaria amekawia sana kwa hekalu. Kwani imefanya imekaaje? Imekuaje? Mbona wamekaa hiyo muda yote? Unajua alikataa kutii na kukubali kwa haraka. Wakakaa katika hali ya mabishano. Na katika hali ya kubishana akamwambia kutoka leo mpaka haya yote yafanyike, utakuwa nani?
Bubu.
Utakuwa nani?
Bubu.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Amen. Mstari wa 22.
Aha.
Alipotoka hali hawezi kusema nao.
Alipotoka
Hali hawezi kusema nao.
hawezi kusema na wao.
Walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu.
Walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu.
Naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu.
Sema amen.
Amen.
Walidhani mtu ako kwa maono.
Kwa maono.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanadhani mtu ako wapi?
Kwa maono.
Ako kwa Ako wapi?
Maono. Kwa maono.
Sema amen.
Amen.
Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Walidhani ako kuona nini?
Maono.
Alikuwa kwa maono kweli? Alikuwa kwa maono?
La.
Alikuwa wapi? Hakuwa kwa maono, si ndio?
Ndio.
Lakini watu wanapelekanga ripoti tofauti. Haleluya.
Amen.
Amekaa sana na mpimia dakika za kuingia kutoka atoki, amekawia, kwani anafanya nini? Sikia. Sasa wao walilalamika, huyu mtu amekaa sana bwana, mbona atoki? Alipotoka hakuongea na wao. Iliaje ametoka akiwa nani?
Bubu.
So bubu ni kuongea na mikono. Kuna sauti tena?
Mikono.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Gabrieli anapoongea dakika hiyo inapaswa itimie.
Amen.
Itimie dakika hiyo hiyo.
Amen.
Isikawie.
Amen.
Na leo wapi Gabrieli hapa leo kwa jina la Yesu? Simpokee huyu malaika wa ripoti.
Amen.
Si alete ujumbe wako.
Nampokea. Yes.
Alete ujumbe wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu malaika alete ujumbe wako. Na ninaomba kila mmoja apokee ujumbe.
Hey. Yes.
Pokea ujumbe wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na usibishane Leo unapoenda kwa maombi kuna malaika.
Yes.
Kuna malaika.
Yes.
Naomba muwasiliane katika imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona huyu malaika anguke kwako.
Yes.
Huyu malaika akuangukie.
Yes.
Alete ripoti kwako.
Yes.
Alete ujumbe kwako.
Yes.
Na kutoka leo kuna Gabrieli kwako.
Amen.
Namtuma mpaka kwa nyumba.
Amen.
Namtuma mpaka kazini.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Natuma Gabrieli hata kwa kazi yako.
Yes.
Namtuma kwa barabara zile unapita.
Yes.
Namtuma kwa makao unayokaa.
Yes.
Wakiongea Gabrieli yuko pale.
Yes.
Wakibishana Gabrieli awafanye bure.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Gabrieli abishane na wao, usibishane na wao, mwachililie, mwachililie tu Gabrieli.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Gabrieli ameletea Zekaria ujumbe. Zekaria ametoka akiwa nani? Bubu. Anaongea ama aongei?
Aongei.
Anaongea ama aongei?
Aongei.
Hebu na tuendelee. Tuko katika hali ya maombi na leo tunaingia kwa maombi. Ehe. Ikafanyika nini?
Mstari wa 23. Ikawa siku za huduma yake,
Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, Akaenda nyumbani kwake.
za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Mstari wa 24.
Ndiyo.
Hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba,
Wakati mkewe alichukua mimba,
akatawa miezi 5, akisema.
Akisema.
Mstari wa 25.
Ndiyo.
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana
katika siku zile alizoniangalia,
katika siku zile alizoniangalia,
ili kuniondolea aibu yangu
ili kuniondolea aibu yangu Mbele ya watu.
mbele ya watu. Mstari wa 26.
Si Bwana aondoe aibu mbele zako.
Amen.
Si Bwana aondoe hiyo aibu leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana akuondolea hiyo aibu.
Yes.
Wamekuweka kiwango cha kuwa katika aibu.
Yes.
Lakini Bwana aondoe aibu yako leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna Gabrieli wa kuondoa aibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wake amefurahia.
Eh.
Anasema hivi ndivyo Bwana amenitendea.
Yes.
Ako katika furaha.
Yes.
Ya kwamba nimekamata mtoto.
Yes.
Nimebarikiwa.
Yes.
Saa hiyo bwana yake ni bubu.
Eh.
Ni bubu.
Eh.
Asemi kitu.
Eh.
Na aliambiwa mpaka mtoto akuje. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio utatoa sauti na ndio utafanya nini? Utaongea. Sasa ni ujumbe umekuja. Kuna ujumbe, kupokea huo ujumbe wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ujumbe wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo kuna malaika Gabrieli.
Amen.
Si ukamate huyo malaika mkae pamoja.
Amen.
Hata ungemkaribisha kwa kiti mahali unakaa.
Yes.
Ungemwambia Gabrieli, karibu na mimi.
Gabrieli, karibu na mimi.
Hey!
Amen.
Huyo Gabrieli akukaribie.
Yes.
Kwa hiyo kiti umekalia.
Yes.
Akae kando yako.
Yes.
Hata kama ni nyuma yako, akae nyuma.
Yes. Yes.
Gabrieli, guzaguza hizo vichwa vyao kwa jina la Yesu.
Yes.
Ukisikia umeguzwa kichwa usistuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kukamata by force.
Amen.
Pastor, wachana na malaika, upe nafasi yake. Haleluya. Patie nafasi yake atembee kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba huyo malaika atembee.
Yes.
Naomba huyo malaika atembee.
Yes.
Naomba huyo malaika atembee.
Yes.
Haleluya. Akwendete ũmũroreri. Haleluya. Akwenda atwĩrororia kwa karĩa ũguo nĩ wambona. Sema amen.
Amen.
Kuna malaika hapa. We, malaika oku atiretete toro, malaika oku aretete uthikire kenda umenya kurwa kiro kurwa nambi na kio. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika ako hapa.
Yes.
Simwambie malaika njoo.
Malaika njoo.
Simkaribishe.
Malaika njoo.
Simkaribishe.
Malaika njoo.
Simuite.
Malaika njoo.
Simuite malaika.
Malaika njoo.
Anaitwa nani?
Malaika Gabrieli.
Anaitwa nani?
Malaika Gabrieli njoo.
Simuite.
Njoo.
Haleluya.
Amen.
Naomba leo akuwe mlinzi katika maisha yako.
Amen.
Malaika wa ujumbe akuletee yaliyo katika siri, yaliyofichwa ayafichue, yaliyofichwa ayafichue, yaliyowekwa milimani ajaondoe, yaliyowekwa chini ya milima ajaondoe, yaliyowekwa kwa miti ajaondoe.
Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Tuliambiwa tuvunje madhabahu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuliambiwa madhabahu yaliyo juu ya milima, juu ya tulima, juu ya miti, hata chini ya miti, yote tuyavunje.
Hey. Hey. Amen. Yes. Amen.
Sasa malaika Gabrieli yuko hapa, ameleta ujumbe, na alipokataa kusikia, akaambiwa leo utakuwa bubu mpaka yatimie, mpaka yafanyike.
Yes. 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 Hey. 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 Hey.
Akakuwa bubu, wakadhani ana maono, na si maono, bali amefanywa bubu.
Hey. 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 Hey.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakadhani ni maono na si maono, amefanywa bubu.
Hey. Hey. Hey.
Malaika.
Sema amen.
Amen.
Tumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Tumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Kakura yoyo ritwa la Yesu. Haleluya.
Amen.
Yoyo nako aipira ona wikunya wa malaika na umuchwa.
Amen.
Abutaringira yoyo pe.
Amen. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ina nakwenda kumenya ata amuchokeria.
Eh.
Ah, babu kamwire kwena malaika.
Yes.
Anayemkubali atampokea.
Yes.
Anayetaka wasemezane watasemezana.
Yes.
Koma mwaendo kona yakao ni ukuru kwaria lakini ti ukuru. Kuna malaika Gabrieli kiroe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mukai atakwinamira. Huyu malaika akuje kwako.
Yes. Yes.
Aongee na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Nataka tumalizie tuombe. Ikafanyika nini?
Mstari wa 24. Hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi 5, akasema, mstari wa 25, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Ndio.
Mstari wa 26.
Tuendelee.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Mstari wa 27.
Sikia, bado huyu malaika akatumwa.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Sikia, siumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus. Glory to Jesus.
Naomba utumiwe malaika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba utumiwe malaika.
Yes.
Watu wa kiwanjani kule na mtumiwe malaika. Na atembee kiwanjani.
Yes. Yes.
Malaika atembee kwa mwangaza.
Yes.
Anasema mwangaza tumekumbukwa.
Yes.
Malaika ametumwa kwa hii madhabahu. Kuna Gabrieli katika hiyo madhabahu.
Yes.
Kuna watu wamebarikiwa.
Yes.
Kuna watu wanaendelea kuinuliwa.
Yes. Amen.
Oh, haleluya. Huyu malaika akatumwa bado kwa Mariamu.
Amen. Yes.
Si atumwe kwako.
Amen.
Si atumwe kwako.
Amen.
Si atumwe kwako.
Amen.
Si atumwe kwako.
Amen.
Naomba usimame. Kila mmoja simama.
Wa mbari ya Daudi na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naomba tusimame. Naomba tusimame.
Amen.